Harambee! Harambee! Lakini sioni kidole huko nyuma. Harambee! All protocols observed. Na mheshimu Mheshimiwa Muhoho, our presidential candidate Matiang'i, our governor Natembeya, former CS Munya na viongozi wote ambao wako hapa. Yangu kama vile Mheshimiwa Arama amesema ni fupi. Ya kwanza ni kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametufikisha hapa. Pia niseme asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kama vile Arama amesema tumefika hapa baada ya vita kubwa. Lakini hatuwezi ishi tukisema mambo ya vita. Sasa tunataka kwenda mbele. Lakini ni vizuri kusema ya kwamba ni kweli chama kilikuwa kimenyakuliwa na wale ambao hawapendi demokrasia. Leo mimi niko na furaha mingi sana kuona ya kwamba hapa tumejaa kongamano nzima, watu wengi kweli kweli. Kama chama haingekuwako hawa watu hawangeweza kuja hapa leo. Kwa hivyo yangu ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa party leader Uhuru Muigai Kenyatta kwa sababu yeye alinisaidia pakubwa katika wakati wa huo vita. Ya pili ni kusema ya kwamba pale tunaenda ni vizuri tuhakikishe ya kwamba sasa tuko na chama ya Jubilee. We have a presidential candidate ambaye ako na appeal katika kona zote za Kenya hii. Lile la muhimu zaidi na limefanywa na Mheshimiwa Arama ni kuhakikisha kwamba tuko na aspirants katika every level. Saa hiyo tutakuwa tunasema ya kwamba ile vita tulikuwa tunapigana iko na maana, kwa sababu bila aspirants hiyo vita haitakuwa na maana. La pili ni kusema kwamba ni vizuri tufanye kazi pamoja, tuhakikishe kwamba chama chetu cha Jubilee kimeinuka zaidi. Wale ambao wametoka pande ya mlima kama mimi, tunajua ile jukumu tuko nayo, kwa sababu jukumu yetu inaweza kuwa ni kubwa zaidi kuliko pale ilikuwako pale mbeleni. Lakini pia ni kusema ya kwamba leo tuko hapa kwa sababu mapenzi yake party leader amekuwa akisema na alikuwa ananiambia wakati tulikuwa katika hiyo mfurutano ya kotini, ni vizuri chama chetu kihakikisha kwamba it has a national face. We have all communities, we cannot accommodate all communities, but we have more than one community at the leadership of the party. Na leo ndio tumekuja hapa kati ya yale mengine yote ambayo tunafanya, pia kusema asante kwa sababu tuko na sasa Secretary General ambaye anaitwa Mheshimiwa Ole Kenta, na pia yeye ni governor aspirant hapa Narok. We want to wish him well. Myself as a deputy party leader, tukiwa hii si yangu, karatasi sina mimi. Mimi kama deputy party leader na wale wengine viongozini katika chama ni kuhakikisha kwamba tumefanya kazi pamoja and we achieve the overall goal. And the overall goal ni hiyo mmesema, nikisema harambee unasema harambee. Harambee. Sisi wote katika one term, Wakenya wameamua ni one term. Sisi ambao tunatafuta vingine lazima pia tuamue na tuingie katika mpangilio ambao hautaletea Wakenya aibu kama hatutafaulu. Lazima tufaulu kwa sababu Wakenya wanataka kufaulu. Yangu imefika hapo. Leo ilikuwa nikuje niseme congratulations Mheshimiwa Kenta, come as the new Secretary General of Jubilee Party. We will support you, we'll work with you, make sure that you support us, protect us. Nikuambie kuna wengine hapa na nafurahia wakati wa vita hawangenisalimia, walikuwa wananiona adui, lakini sasa sisi wote marafiki. We want to work together to ensure that we have a better party. Me, I have no ill feelings, I have nothing hard on anybody. Hiyo ilikuwa vita kotini. Hapana kuja kwangu ukifikiria tuko vitani. Sasa tunaenda kutafuta serikali. Mheshimiwa Kenta, karibu nikupatie mkono uendeshe kazi kama Secretary General. Yangu ya SG imefika hapo. Sasa mimi ninaenda mbele kama Deputy Party Leader. Chama hapa kimekuwa na Uhuru Muigai Kenyatta miaka 10. Matiang'i yako hapa. We want this party to be available for other generations to lead this country, na wale wengine ambao wanataka kuitumia, karibuni muitumie. Sasa chama iko imara. Mheshimiwa Kenta, makofi kwake. Congratulations and well done. Thank you so much.
Kwanza tusalimiane.